Zaidi ya miche milioni 1.6 imegawanywa kwa wananchi wa wilaya Handeni mkoani Tanga kwa lengo la kupanda na kurejesha miti ya asili iliyovunwa kwa ajili ya mkaa na mbao, na hivyo kusababisha baadhi ya maeneo wilayani humo kugeuka kuwa jangwa. Miongoni mwa maeneo ambayo yameshamiri kwa vitendo vya ukataji holela wa miti ni katika kata ya Mkata, ambapo ni kitovu cha biashara ya mazao msitu iliyovamiwa na kufanyiwa uharibifu mkubwa, hali iliyosababisha eneo hilo kwa sasa kukosa mvua za uhakika, kama anavyoeleza afisa kilimo wa kata hiyo Mary Misukia.
Kweli tatizo huku Mkata ni kubwa mno la ukataji wa miti au uharibifu wa mazingira, kwa sababu yani ukichukulia karibu Dar es Salaam nzima ule mkaa wao wanaotumia unatoka Mkata. Kwa hiyo miti imekatwa mno, mbao zote zinazopelekwa Dar es Salaam, vitanda vinapelekwa Dar es Salaam, Arusha. Ukija hapo unakuta magari yamejaa, yamejaza hiyo vitu vyote, mbao zote zinatoka Mkata. Kwa hiyo kwa kweli Mkata imeanza kuwa jangwa.
Kufuatia hali hiyo, mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini John Sallu ameamua kuwapatia wananchi wake miche ya miti bure kwa lengo la kuondoa hali ya ukame ambayo imeanza kujitokeza kwenye baadhi ya maeneo wilayani humo.
Lengo la kufanya hivi kwanza ni kurudisha yale mazingira yetu ya zamani, ambapo Handeni tulikuwa na mvua nyingi, tulikuwa na misitu mingi, lakini kwa shughuli za kibinadamu, kwa ajili ya mbao, kwa ajili ya mkaa, miti imeteketea sana. Sasa hatuna haja ya kumtafuta mchawi, kikubwa ni kuirudisha tule uoto. Kwa sababu nimekuja na azma hii ya kugawa miche bure kwa wananchi wangu.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliopokea miche wakawa na haya ya kusema.
Amefikia wakati ambao ni mahala pake kabisa, kwa sababu mapori kwa kweli yameharibiwa sana na watu wa mifugo, wachomaji wa mikaa. Basi kwa hali kama hiyo hapo, mimi naona hali imebadilika sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge kwa hili analojaribu kulifanya kwa wakati huu ni wakati mwafaka sana kuweza kurudisha maeneo vizuri.
Miti mingi imetumika kwa ajili ya ukataji wa mkaa na mbao, lakini kuonekana sasa kwa uhaba na jangwa ambalo limeweza kukisiri katika kata yetu ya Mkata au Handeni kwa ujumla, ndipo sasa Mheshimiwa mbunge akaona sasa aweze kuleta miti ili iweze kutunza mazingira.
Miti hii itatukomboa kwa sababu Handeni imeshachakaa. Miti mingi sana imekatwa na watumiaji wa mikaa pamoja na mbao. Maeneo mengi yamekuwa ni makame na yamekuwa ni makavu kwa sababu ukosefu wa miti. Lakini miti hii itatukomboa kiuchumi.
Upandaji wa miti ulioendelevu ndio pekee ambao utaweza kusaidia kuimarisha utunzaji wa mazingira na hivyo kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Amina Omar, Tanga.